Napozungumza nyota, jinsi wanavyologa kuiba nyota yako. Mtu anaweza akaja kwako tu akaomba chenji au akaomba pesa, ni ndugu yako. Nilikuwa namwombea mtu mmoja aliyekuwa ameibiwa nyota, mfanyabiashara maarufu. Waliokwenda kumwibia nyota ni vijana aliowaleta mjini, amewafundisha kazi, amewatoa kijijini kwao, amewaleta mjini, amewafundisha kazi. Walikuwa wanafanya kazi kwake. Baada ya kuwa wataalamu wa kufanya kazi, wakauliza kwa mganga mmoja, wakapelekwa kule Mbozi, sehemu inaitwa Chimbui. Bwana asifiwe. Walipopelekwa, sikiliza nikwambie wewe mfanyakazi, mfanya biashara, wakasema tunaomba utusaidie, kuna ndugu yetu ametufundisha kazi, tunafanya biashara kwake, ana nyota kubwa sana, ni mfanyabiashara mkubwa kubwa sana. Yule bwana alikuwa na duka lake kubwa, akasema na sisi tunatamani tuwe kama yeye, ile nyota yake ije kwetu. Sikiliza, akawaambia nendeni, nendeni, ukifika kwake kamuombe, kama namuomba pesa ianzie 1000 kwenda juu. Kwa hiyo omba tu hela. Wakafika, waliporudi hawaelewi. Dogo moja akamwambia blaza, nilikuwa naomba kama 2000 nichukue vocha hapo, maana nimeshiwa sina hata 100, nataka niwasiliane na ndugu yangu. Bwana asifiwe. Naye akijua ni vijana wangu akampa 2000, akamwambia chukua. Akamwambia blaza, nitakurudishia tu baadaye. Akaona dogo, mbona kama ananidharau, utarudishia 2000? Tena utarudishia bosi wako 2000, akamwambia weka naye tu. Wakaondoka na ile 2000, yeye anajua amepewa, amempa, amemsaidia. Wanadamu wengine ni marafiki. Ninaposema maombi ya Samsoni hayataki umuonee huruma, hata kama ni ndugu yako. Huyo huyo hana mema na wewe. Piga Bwana makofi mengi. Piga mkono, sema ye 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 ye. Piga kelele, sema fire. Wapigwe wasipigwe, wanyongwe wasinyongwe. Sema ewe adui yangu, nina maombi ya Samsoni wiki hii. Sikiliza. Wakaondoka na 2000, wakafika mpaka kwa yule mganga. Walipofika akasema tumepata 2000 hii hapa. Akasema amewapa yeye mwenyewe kwa mikono yake. Akasema ndio, tumeomba hela ya vocha. Akasema okay, nendeni na hiyo 2000 mtafute kaburi lililotokwa kufukiwa leo. Kwa hiyo mwende makaburini mkatafute kaburi lililotoka kufukiwa leo. Wakitoka wanaozika, nendeni na 2000 na nyinyi mkafukue ile kaburi mkaizike 2000. Kwa hiyo tutakuwa nyota yake imezikwa pale. Bwana asifiwe. Lakini ile nyota yake ikizikwa, biashara zitaanza kuyumba. Zikianza kuyumba, hakikisha na nyinyi kama mnatuela tudogo tudogo, mkafungue biashara haraka sana, na mwe mnauza bidhaa zile zile anazouza. Wakarudi, wakarudi, wakamwambia ndugu yao, tunashukuru bwana, nimepata chumba mahali nataka nifungue biashara. Hapo hapo, na akashangaa akaleta bidhaa zile zile. Sema wanadamu. Mwambie jina lako, mwambie wanadamu. Unaweza ukawa umemweka mtu ofisini mwako, kumbe umeweka pepo. Kama ni pepo, maombi ya Samsoni hayamwachi salama. Sikiliza. Alipofungua biashara, yule bwana akawa anashangaa kwenye duka la wale vijana, wateja wanajaa, kwake haingii mtu. Na akasema wakijaa, mganga akamwambia atakuja kuwauliza mnafanya nini? Nyie mmefanyaje? Naomba mnisaidie. Na ni kweli akauliza kina bwana mdogo, naona nimefundisha kazi imeanza juzi, naona kazi inaenda, mimi biashara ngumu sana, vipi? Akasema akiwauliza msimfiche, mwambieni kuna sehemu tumeenda sasa. Alafu naye atasema madogo, basi na mimi nipelekeni mumlete, hapo nitakuwa namaliza kila kitu. Kwa hiyo akauliza ni kweli, wakamwambia. Kabia blaza, kweli bwana umetutoa mbali, umetufundisha kazi. Sisi bwana tumeenda kwa mzee mmoja yuko Mbozi. Kwa hiyo kama utahitaji na wewe tukupeleke. Akasema dogo, nitashukuru sana. Yaani bwana anaongea kama mtu mwenye nitashukuru. Hamna shida blaza, twende. Wakaondoka. Walipofika wakaambia yule mzee ndio huyu kama ulivyosema tumemleta. Akasema okay, sawa. Unapenda nisema? Akasema mimi nitakachofanya leo ninainamisha nafsi yake, biashara yake. Yaani atakuwa anafanya biashara lakini anajua amesimama, kumbe nimemuinamisha, anafanya biashara ameinama hivi. Kwa hiyo haoni chochote, akipiga anajigonga pa anarudi, akienda anajigonga. Kwa hiyo hatakuwa anaona hata wateja. Akasema nitakachofanya mimi natumia fimbo tu, Kuna fimbo moja ambayo anachukua anainamisha, inakuwa haijakauka, inainamishwa. Akasema nikishamaliza kwisha habari yake. Kwa walipompeleka pale, yule mzee akamwambia karibu sana bwana. Akasema sasa vijana wamekuleta kama nilivyowasaidia na kusaidia, lete 500,000. Akatoa 500,000. Akamwambia nitakupa box, amelifunga sana. Akasema utaenda nalo nyumbani kwako, ulifungie chumbani kwako siku 7, kule chumbani usilifungue. Ndalifunga kwa sanda nyeupe. Siku ya 7 ndio utafungua, utakuta box limejaa hela nyingi sana. Hiyo ndio mtaji wako, kafungue biashara. Akatoa 500,000, akaondoka na ile box, akaenda nayo nyumbani, akaliweka ufunguni. Nasema akaendelea pale siku ya 6 anachungulia kwa mbali, akakuta lile box limejaa mpaka noti za 10,000 zinaonekana zimechanika kwenye box zinatokea nje. Akatoka akaenda Mwanjelwa, akafika mjini mpaka Tunduma, ana survey biashara aongeze vitu. Siku ya 7 akaenda kulifungua box achukue zile hela, akakuta kuna likiatu la mtoto wa shule limechanika na lishati chafu la shule. Akaenda kwa wale vijana akasema, bwana sielewi nilichofanyiwa, sielewi. Wakasema nimekuta nini? Akasema nimekuta hivi na hivi. Akasema twende twende. Wakarudi mpaka Mbozi. Walipofika kule wakamwambia yule mzee, bwana huyu bwana anaeleza maajabu, amekuta vitu. Akasema ndio, mimi nilishamaliza kila kitu, kwa hiyo nyinyi kama mna ile 500,000 yake leteni tumrudishie, nimemaliza. Anaongea jamaa anasema anamsaidia, akamwambia mzee rudisha. Wakaita migambo pale kijijini, wakamwambia mrudishie hela zake. Wakarudisha wale vijana, akasema tuna 400,000. Akarudishiwa 400,000, akawalipa mgambo 200,000, akabakiwa na 200,000. 500,000 yenyewe ikapigwa. Akarudi analia. Unapenda niseme wale vijana biashara zao zinaenda. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Mwambie jirani yako maombi ya Samson. Mwambie kila kilichoibiwa kinarudi. Mwambie nyota yako kuna watu wanacheza na wewe. Mwambie wanapigwa. Unapenda niseme? Akarudi. Maisha magumu, wakauza na nyumba yao ili waongeze mtaji. Wale vijana aliowafundisha kazi, kazi inaenda. Inaenda. Jamaa biashara haieleweki. Wale vijana wamemweka kama sinema. Napenda nikwambie, yule kijana alinisikia nahubiri. Nikiwa nahubiri wilaya moja kule Mbeya, wilaya ya Chunya, na alikuwepo. Aliposikia nahubiri, nakumbuka akaja, simfahamu. Nimemaliza akaja ofisini akaambia mchungaji mwenyeji, nina shida kumuona mtumishi wa Bwana, lakini pia nina sadaka nataka nimpe. Mimi nimelala, wakaniambia mtumishi, kuna mtu ana sadaka. Nikasema sina muda leo, mwambie kesho asubuhi anione, nimepumzika. Mchungaji akasema, lakini amesema ana sadaka. Nikasema hata kama ana sadaka anasubiri kesho. Yule bwana akawa mwaminifu, akaja kesho asubuhi amewahi. Mtumishi, yule mtu aliyesema ana sadaka amekuja. Aha. Nikasema huyu jamani mwaminifu, mwambieni aingie. Akaingia. Alipoingia ni kijana tu. Akasema mimi ninafanya biashara, nauza marumaru, nina maduka marumaru. Ulipohubiri Mungu ameongea na mimi kuhusu wewe. Lakini pia nilikuwa na gari langu, lile gari nimelipaki, nimelichukia. Maana nilipata ajali nikagonga mtu, nimeendesha tena nimekuwa na mikosi. Kwa gari sijalinyosha, limepaki na biashara zangu nataka kufunga. Umehubiri. Umehubiri na akaniambia nimekwenda mpaka nipelekwa na vijana, niwafundisha kazi wenyewe biashara zao. Wakati ananiambia nikaambiwa huyu nyota yake imeibiwa. Akasema nimeambiwa tangu nahubiri jana nimekuona hapo, mimi nilikuwa napita tu barabarani wala sikuja kwenye mkutano. Ulipotamka neno nikawa naambiwa peleka 300,000 kwa huyo mtumishi wa Bwana. Nimekuja na 300,000. Nikasema umekuja na 300,000? Nikakuta sadaka umekuja nayo. Hebu lete ni hesabu. Nikakuta kuna 300,000, sadaka ina nguvu kweli. Nikamwangalia usoni, nikamwambia Mungu tu amesema niletee 300,000. Amesema nikupatie 300,000. Nikasema okay, sawa. Nikasema sasa kwa sadaka hii unipeleke dukani kwako. Akasema pia na lile box ninalo duka lime. Nikasema sawa. Tukaondoka mpaka dukani kwake, tukafika. Nikasema naomba na lile box nililopewa, akaniletea. Nikasema muite mke wako ameokoka. Akasema hajaokoka. Nikasema mke wako mpigie simu aje haraka sana. Akampigia simu, mke wangu haraka sana njoo, inatakiwa tuokoke, na ukigoma kuokoka unarudi kwenu leo.
Kibabe safi sana. Unapenda niseme? Alipokuwa ananieleza Mungu akanipa data yote. Nikamwambia waliocheza na wewe, unapenda niseme, ni hawa vijana waliofungua duka jirani na wewe, na wewe ndio umewatoa kijijini. Nikasema ila usiwachukie katika ulimwengu huu, mimi nakwenda kuwashughulikia. Akasema sawa. Akasema nitashukuru mchungaji. Akasema sijawahi fikiria jambo hilo, maana ni wema kweli wananitii, yaani wanakuja kunisalimia. Nikasema sawa, ila hawa ndio wanaocheza na wewe. Nikasema sasa usijali. Tukaingia dukani, nikaomba mule dukani mwake. Nikasema rudisha mlango. Nikasema Yesu, ninaomba ushushe malaika sita, watatu wao wanazunguka nje, kila mteja anayetaka kuingia kwenye maduka ya hao vijana, kamata, leta huku, wasiuze hao, na kama wana madeni nyumba zao zikauzwe, walale njaa wake na watoto wao, na huyu bwana auze mpaka bidhaa wanashindwa, muongeze mtaji. Nikasema malaika wengine mtakuwa mnatandika majini ya hao jamaa hapo nje, piga majini yanayozunguka eneo hili la biashara hapa sokoni yakakae kilomita 75. Hakuna kununua malumalu zao wala mabati yao, hakuna kununua hapa, wananunua hapa. Nikasema yakae kilomita 75. Nikasema amen. Nikachukua boksi hili nikalipiga kiberiti, nikaondoka. Unapenda niseme? Hebu sema urejesho. Ulize jirani yako, unapenda kurejeshewa? Mwambie unapenda biashara yako ikue. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tulipoondoka anaanza kesho. Tumemaliza mkutano, mimi nimerudi. Nikashangaa nipigia simu, pastor, nataka kuja, tunakuja na mke wangu kukusalimia. Tunakuletea pia, tumekomboa mchele debe mbili, tunakuja kukusalimia. Nikasema vipi, mnaendeleaje? Anasema hatujawahi kuuza mauzo kuzidi 300,000 na kuendelea. Tulikuwa tunauza 50,000, 20, 50, 20, lakini tangu umeomba, yani bidhaa hazikai, tunauza tunapitiliza. Wale vijana wanatoka wanakaa pale mlangoni kwenye maduka yao, maana hakuna wateja, wanatuangalia sisi. Wanasema au jamaa vipi, hao watakuwa wameenda kwa mganga mwingine. Naona wanajaa kwa watu hivi huku hawaoni bidhaa, wanashangaa. Nikasema na bado unapenda niseme?